Kazi yetu sisi ni kukufikishia wewe habari zote kali pale tu zinapojiri. Sasa ili habari zetu zinakufikia, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Asante.
Sasa tunaelekea katika kipengele cha ratiba yetu ya kutoa heshima za mwisho. Kwa kuwa shughuli hii imeenda kwa wakati, napenda kuwatangazia wale wote tunaotakiwa kusafiri kwenda Lupaso. Mara baada ya shughuli hii tuanze safari ya kwenda Lupaso kwa utaratibu tuliotangaziwa, wale watakaolala Lindi, Mtwara, Ndanda na Masasi. Na shughuli Lupaso baada ya muda huu ambao tumeweza kufanya vizuri zitaanza saa 2 asubuhi. Shughuli kijijini Lupaso zitaanza saa 2 asubuhi. Sasa utaratibu wa kutoa heshima za mwisho. Mwisho kabisa watakaomaliza katika kutoa heshima za mwisho ni wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama. Na baada ya wao kutoa heshima zao za mwisho, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, mwili wa hayati Benjamin William Mkapa utaanza safari ya kwenda Lupaso. Ni matarajio yetu shughuli hiyo haitavuka saa 6 na dakika 25. Maana yake sala ya malaika Angelusi itakapomalizika na sisi tuwe tumemaliza shughuli hiyo. Heshima za mwisho ziko katika makundi mawili makuu. Taanza na kundi la kwanza na kundi la pili nitamwomba ndugu Shabani Kisu atalielekeza kwa kuwaita watu kwa majina yao. Kundi la kwanza ni la familia ya hayati Mheshimiwa Benjamin William Mkapa likiongozwa na Mama Anna Mkapa na watoto wake, wakisindikizwa na Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na Mheshimiwa Mama Janet Magufuli, wakifuatana na Mheshimiwa Alhaji Mzee Ali Hassan Mwinyi, Rais mstaafu wa awamu ya pili wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na Mama Mwinyi, na wakifuatana na Mheshimiwa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, Rais mstaafu wa awamu ya 4 wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, akiandamana na Mama Salma Kikwete. Familia wakimaliza kuaga watasubiri ili Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na marais wastaafu wamalize kutoa heshima zao za mwisho, na utaratibu wa kuondoka utakuwa kama ifuatavyo. Ataanza kuondoka Mama Anna Mkapa na familia, na baada ya wao watafuatiwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wakifuatiwa na Mheshimiwa mzee wetu Alhaji Hassan Mwinyi, Ali Hassan Mwinyi, na Mheshimiwa Mzee Jakaya Mrisho Kikwete na wenza wao. Baada ya wao sasa ndipo itafuata kundi la pili ambalo litaitwa kwa majina, tukianza na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, makamu wa pili wa rais ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa mtiririko utakaotajwa na mwendesha shughuli. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sasa kwa heshima na taadhima, naomba tuanze kwenda kutoa heshima zetu za mwisho kwa mwili wa hayati Benjamin William Mkapa, kundi la kwanza, ikiwa ni wewe Mheshimiwa Rais na Mama Janet Magufuli, mzee wetu Ali Hassan Mwinyi na Mama Mwinyi, Mheshimiwa Mzee Dr. Jakaya Mrisho Kikwete na Mama Salma Kikwete. Nawashukuruni sana.
Mheshimiwa Mama Anna Mkapa na watoto wake wakisindikizwa na Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mzee Alhaji Ali Hassan Mwinyi, Rais mstaafu wa awamu ya pili wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na Mheshimiwa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, Rais mstaafu wa awamu ya nne, wamemaliza kutoa heshima za mwisho na sasa utaratibu wa kuondoka. Asante. Asante Harmonize. Na sasa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli anaondoka, na baada ya hapo atafuatiwa na waheshimiwa marais wastaafu, tukianza na Rais mstaafu Alhaji Ali Hassan Mwinyi, Rais mstaafu wa awamu ya pili, na baadaye atafuatiwa na Mheshimiwa Dr. Jakaya.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.